Nitaimba siku zote wa Yesu moyo mkuu, kuliko vitu vyote nitapenda moyo huu.
Wapendwa taifa la Mungu, ni mwezi wa sita, mwezi ambao kanisa limetupa nafasi maalumu ya kutafakari juu ya moyo mtakatifu wa Yesu. Na kwa namna ya pekee leo nawaalika tutafakari juu ya uhusiano wa karibu sana au muungano uliopo kati ya moyo mtakatifu wa Yesu na moyo Imakulata wa Bikira Maria usio na doa. Na tunapotafakari uhusiano huu, nawaalika kwa namna ya pekee kumwomba Mama Bikira Maria atusaidie tuzidi kuwa na muungano zaidi na Mungu kwa maneno na matendo yetu. Mama Bikira Maria awe mfano wetu wa kuigwa kwa daima, kama tunavyosali katika Rozari ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, hasa katika sehemu ya mwisho tunapomalizia litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaposali: Ee Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, ifanye mioyo yetu ifanane na moyo wako mtakatifu. Ndugu zangu katika Kristo, kwa sala hii tunamuomba Yesu atie mapendo yake ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ili mioyo yetu iwake mapendo. Tunatamani maisha yetu yaakisi mapendo ya moyo mtakatifu wa Yesu. Ukweli ni kwamba tukitaka jambo hili la kuufuasa kwa ukaribu na uaminifu moyo mtakatifu wa Yesu, hatuna budi kujifunza kutoka kwa Mama Bikira Maria ambaye ndiye mfano kamili wa mapendo ya moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu na moyo Imakulata wa Maria ni mioyo pacha. Naamini sote tunatambua kwamba Yesu amefanyika mwili tumboni mwa Mama Bikira Maria, akawa mwanadamu. Na pia hili tunakili katika imani yetu na tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Mwili wa Yesu ni nyama na damu ya Bikira Maria, kama tulivyo sisi kwamba tulifanyika wanadamu kutoka katika miili ya nyama ya wazazi wetu. Kwa hiyo hata moyo wa Yesu umetoka katika nyama ya Bikira Maria. Yesu alipokuwa tumboni mwa Mama Maria, moyo wa Maria ulipeleka damu yake katika moyo wa mtoto Yesu, na moyo wa mtoto Yesu ulipokea na kurudisha damu hiyo tena kwa Mama Maria. Na katika hali hii Bikira Maria aliulisha moyo wa Yesu kwa damu yake, na kwa namna hii tumeupata moyo wa Yesu kwa njia ya moyo wa Mama Maria. Lakini pia uhusiano mwingine wa moyo mtakatifu wa Yesu na moyo Imakulata wa Maria tunaweza kuuona katika kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni. Yaani Yesu alizaliwa ili kuja kutimiza mpango maalumu ambao kwa huo aliamua kutoa mwili kwa Maria, nao ni mpango wa ukombozi kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 47 hadi 50. Tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kutokana na ukweli huu, Mama Bikira Maria anapata nafasi ya kuwa mama wa Mungu, si kwa jina tu, bali kwa kupokea na kutimiza wajibu mkubwa ambao ni kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni kikamilifu. Maria alijifunza mapenzi ya Baba kutoka kwa mwanaye na alijifungamanisha nayo kwa maisha yake yote. Aliyatunza moyoni mwake, akiyatafakari na kuyashika kwa maisha yake yote ya hapa duniani. Wapendwa, katika kipindi chote cha maisha ya Yesu hapa duniani Alipokuwa anaishi pamoja na mama yake Bikira Maria, alijaza mapendo ya kimungu ya moyo wake mtakatifu katika moyo wa Mama Bikira Maria. Naye Maria mtakatifu aliunganisha mapenzi yake na mapendo ya mwanaye. Maria alimuheshimu na kumpenda sana Baba wa mbinguni, alimuheshimu na kumpenda sana mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa upendo wa Baba wa mbinguni kwa watoto wake wa hapa duniani ndio ulimsukuma mwanaye azaliwe na bikira asiye na doa la dhambi ili sisi tupate kukombolewa. Mapendo ya Maria yanayomwakia Baba wa mbinguni huwaelekea wanadamu wote na hivyo kumfanya Maria kuwa mama wa watu wote, kama vile ambavyo Mungu ni baba wa watu wote. Na daima huwa tunasalimiana, Mama Maria, mama wa wote, mama wa wote, Mama Maria. Kwani utakatifu wa Mama Maria na neema zote alizojaliwa Mama Maria zipo kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote, pasipo kujali dini, rangi, kabila wala dhehebu. Mama Maria si wanautume wa Legio Maria pekee, si mama wa wanautume wa Fatima pekee, si mama wa wanamoyo mtakatifu pekee, si mama wa Wakatoliki pekee, bali ni mama wa watu wote. Maria ni mama wa wanadamu wote. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 48. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa hiyo ni mama wa watu wote. Nawaalika sasa tunapoukimbilia moyo mtakatifu wa Yesu, bahari ya huruma na mapendo, tukimbilie pia moyo Imakulata wa Maria uliojaa neema. Moyo wa Mama Bikira Maria kwa mwanaye unaonekana pia wakati wa mateso ya mwanaye. Kwa mapendo makuu, Yesu alitaka kumlipa Baba wa mbinguni deni la dhambi zetu na kutukomboa kutoka katika minyororo ya utumwa wa dhambi na mauti. Na hivyo aliyatoa maisha yake sadaka kama fidia ya dhambi zetu. Tukumbuke Yesu kwa kutoa mwili tumboni mwa Mama Bikira Maria aliishi maisha ya kawaida kabisa na mama yake, isipokuwa hakuwa na dhambi. Na Maria aliishi maisha ya kawaida kama mama, tena mama mwenye unyenyekevu mkuu. Na kwa hali hiyo ni kwamba Mama Maria alikuwa na vionjo vyote kama wakina mama wengine, isipokuwa naye alikingiwa dhambi. Na zaidi ya hayo, alimpenda sana mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, mwanaye wa pekee. Alimlea kwa taabu na masumbuko makubwa tangu kuchukuliwa kwake mimba. Sote tunajua mazingira yote aliyopitia Mama Maria katika kuhakikisha Yesu anazaliwa salama na anakuwa salama katika kimo na hekima. Jinsi ambavyo Maria na Yosefu walivyohangaika kumwepusha Yesu na hatari mbalimbali na majanga mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea, kwani kuzaliwa kwa Yesu kulileta taharuki kubwa kama tunavyofahamu masuala ya Herode na mambo mengine. Sasa kwa upendo wa Maria kwa Yesu na kwa sadaka kubwa aliyoitoa Maria katika safari ya maisha ya Yesu, tufikirie kidogo. Hali hiyo hali aliyokuwa nayo Yesu aliposhtakiwa na kuanza kuadhibiwa mpaka mauti ya aibu pale msalabani, Maria aliyashuhudia yote kwa uvumilivu na ujasiri mkubwa. Alilia machozi yake yote mpaka tone la mwisho. Upanga wa mateso ulimpenya Maria katika moyo wake, ulivujisha damu ya upendo mpaka tone la mwisho.
Alivuja jasho lake katika safari ya Yesu ya ukombozi, safari ya kuelekea Kalvari mpaka tone la mwisho kwa ajili ya ukombozi wetu. Yote ni ili mapenzi ya Baba yatimie. Tujiulize leo, ni mama yupi anayekubali mwanaye aadhibiwe mbele yake hata kama amefanya makosa? Hebu jaribu katika dunia ya leo uguse mtoto wa mtu, uone kama hujafungwa wewe. Lakini Mama Bikira Maria aliacha haya yote ili ukombozi wetu utimie, ili mapenzi ya Baba wa mbinguni yatimie. Bikira Maria hata hivyo alitaka mapenzi ya Mungu yatimizwe kama vile Yesu mwenyewe alivyoomba katika bustani ya Getsemane, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 26 aya ya 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. Na mwinjili Luka anatuandikia katika sura ya 22 aya ya 42 akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwani Maria alitaka tu yale aliyoyataka Yesu, na hivyo Maria hakusita hata kidogo kumtolea Baba wa mbinguni mtoto wake, mwanaye mpenzi, mwanaye wa pekee, kama Abrahamu alivyomtolea Mungu sadaka ya mwanaye Isaka. Maria alifanya haya yote ili yeye apate heshima kwa Mungu na sisi tupate wokovu. Ndugu zangu, sadaka ya Yesu pale msalabani kwa Maria haikuwa kitu rahisi, kwani upanga mkali wa uchungu ulipenya ndani ya moyo wa Maria. Hata hivyo, mapendo yake yalikuwa makubwa zaidi kuliko kupokea hilo kwa ajili ya ukombozi wetu. Hata akawa mama wa mkombozi msulibiwa. Kwa namna hii, Bikira Maria ni mshiriki kikamilifu katika safari ya ukombozi wetu. Mama Bikira Maria ni mshiriki kikamilifu katika safari ya ukombozi wetu. Ndugu zangu, Bikira Maria mama wa mkombozi anataka mawazo ya ukombozi yasitawi zaidi na zaidi katika roho zetu na maisha yetu, ili damu ya mwanaye ya ukombozi isipotee, bali yabadili maisha yetu yawe matakatifu zaidi na zaidi, na mwisho sote tuurithi ufalme wa mbinguni. Maria mlango wa mbingu anatamani kutupeleka kwa moyo mtakatifu wa Yesu tupate kujifunza humo aliyojifunza yeye. Hakika tukitaka kuufuasa moyo mtakatifu wa Yesu na kushika amri zake, hatuna budi kufahamu kwanza mapendo yake makuu. Tukitaka hayo, twende kwa Maria, tumuombe atufungulie mlango wa moyo mtakatifu wa Yesu. Tumuombe mama yetu atuombee kwa Yesu ili aijaze mioyo yetu mapendo yake, ili mapendo yetu yamwakie Baba wa mbinguni na kuwaelekea wenzetu walio ndugu zetu katika Kristo. Ndugu zangu, hata sisi nasi tutakuwa tayari kuvumilia taabu na mateso yoyote pamoja na Yesu, kama vile Maria alivyojifungamanisha katika mateso ya mwanaye. Katika ulingano huu tutapata heri na mioyo yetu itaonyesha fadhila za kila namna. Mapendo haya hayatakufa milele, kwani Kristo ni wa leo, ni wa jana, leo, kesho na hata milele. Mwisho mioyo yetu italingana na moyo mtakatifu wa Yesu na moyo wa Bikira Maria. Asante sana kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu Kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspar del Bufalo, Kola, Morogoro. Na kualika uendelee kusubscribe katika chaneli zetu, chaneli ya Marian Media, chaneli ya Semanai TV na chaneli ya St. Gaspar Major Seminary kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali, tafakari mbalimbali na mada mbalimbali ambazo zitakujenga kiimani, zitakujenga kimaadili na kukufanya ukue katika mwelekeo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.